Siku ya leo ni siku nzuri ya furaha kwa Wakristo na watu wa Mungu kuonana nyuso, si kweli jamani? Isipokuwa kuna watu wengine wako na mawazo mawazo, wengine hawako active, kitu ambacho Mungu hapendi katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifika mbele za Bwana, jisikie matatizo yako yote yamekwisha. Jisikie stress zako zote zibaki wapi? Nyumbani. Oh, tusome andiko letu la siku, linapatikana katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 11 na mstari wake ni ule wa 28. Mathayo, tufungue pamoja wale walio na Biblia. Mathayo sura ni ile ya 11 mstari ni ule wa 28. Biblia yangu inasema hivi: Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitafurahi sana kama mtakuwa baridi, maana hata wakati wa kula ukiwa baridi hauwezi shiba. Wenzako watashiba, unabaki na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tuna neno lisemalo Mkristo na tabia zake. Mkristo na tabia zake. Sio mwingia kanisani na tabia zake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna different kubwa sana kuingia kanisani na kuitwa Mkristo. Leo tunaangalia Mkristo na tabia zake. Nilitamani nisiseme sana kuhusu mwandishi wa kitabu cha Mathayo na aliandikia wapi, mwaka gani, kusudi lake lilikuwa nini. Labda linaweza kutuchelewesha kiasi. Isipokuwa mwandishi tu nitagusia ni Mathayo mwenyewe ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, na kabla kuwa mwanafunzi wa Yesu alikuwa ni mtoza ushuru. Alikuwa akitoza ushuru, mtu wa serikali kabisa, mwaminifu. Lakini Yesu akamuita, njoo nifuate. Hakumwambia acha kwanza unatengeneza hizo faili zako kabla kunifuata. Acha hivyo unifuate. Bwana Yesu asifiwe. Na akaviacha akamfuata Yesu bila kujali kwamba ataomba ripoti kazini au nini. Na mwaka na vingine tutasema siku nyingine kwa sababu leo muda hautoshi sana. Isipokuwa katika somo letu la Mkristo na tabia zake, hapo kuna maneno mawili kwanza ambayo tutakwenda kufungua. Tutafungua neno Mkristo, lakini pia tutafungua neno tabia, kisha tunaona sasa tabia za huyo Mkristo ni zipi. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa tuone Mkristo ni nani. Mtu akikuuliza wewe ni Mkristo? Hey, watu wengi wakiingia kanisani wakitaka kujitambulisha, mimi ni Mkristo, nimeokoka na ninampenda Yesu. Anaishia pale vile. Watu wanapiga makofi kwako, Mkristo ameingia. Tuone Mkristo ni nani? Kwa maana iliyo kubwa zaidi tu na kwa maneno machache, Mkristo ni mfuasi wa Kristo. Mfuasi wa Kristo. Sio mfuasi wa dhehebu, sio mwingia kanisani. Ni mfuasi wa Kristo. Hiyo ni maana ya kwanza ambayo ni kubwa zaidi na pana. Maana ya pili ya neno Mkristo, Mkristo ni mtu aliyempokea Yesu maishani mwake. Umempokea Yesu maishani mwako. Umekubali kwamba leo, tokea leo Nimekubali Yesu kuniongoza. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho kabisa kwenye ainisho ya Mkristo, Mkristo ni mtu gani? Mkristo ni mtu ambaye kweli amempokea Yesu Kristo, lakini pia amezaliwa mara ya pili. Yaani amempokea Yesu na anakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sikutaka sana kufungua maana kuzaliwa mara ya pili ni nini. Maana wengine watasema sasa kama vile Nikodemo alivyouliza, sasa mimi nitaingia tena tumboni mwa mama tena nizaliwe? Hapana. Kuzaliwa mara pili ni kuongozwa na Roho au kupokea vipawa vya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yule ambaye anakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu naye amekwisha mpokea Yesu Kristo, huyo ndiye Mkristo. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Uko mahali hapa kama hujampokea Yesu Kristo, labda ungenyosha kidole juu ili kwamba watumishi wa Mungu watakusaidia hata baadaye. Kwa hiyo mtu ambaye anaitwa Mkristo ni mtu ambaye anaweka Yesu Kristo kuwa patro wa maisha yake yote. Anamtanguliza Yesu kwa kila jambo. Haya, hiyo ndio maana ya neno Mkristo. Lakini pia tuone sasa kwa nini watu watupatie jina la Mkristo au Wakristo. Ili jina la Mkristo kama alivyosema mchungaji wangu hapa kwenye ile saa ya matangazo kwamba sisi tulipewa jina la Protestant kama jina la uasi. Watu ndio walituita wa Protestant kwa sababu tumeasi maabudu yao. Na ili jina la Mkristo au Wakristo wale lilikuwa ni jina la kejeli, kama jina la kuchekelea watu wenye mfumo wa Kristo, watu wanaoenenda katika njia za Kristo. Bila bikele shito bile vile ni Bikristo bile, kama vile kukejeli, kama vile kama kudharau namna fulani hivi. Kwa hiyo walituita Wakristo kwa nini? Waliotuita Wakristo walikuwa wanatuita hilo jina kwa malengo matatu, ambalo wewe ambako hapa kama hauko na hizi lengo tatu, utakuwa labda umesahau mlango wa kuingilia kanisani. Labda utatafuta ingine kanisa ikusaidie, lakini hii ya Kristo haitakusaidia. Waliitwa Wakristo kwa sababu walikuwa wanafundisha neno la Mungu kama vile Kristo alivyokuwa anafundisha, sio kama vile wanavyopenda serikali ya Rumi au kama vile wanavyopenda wale makuhani na watu wengine wa madini. Hapana, walifundisha neno la Mungu kama vile Kristo anavyopenda, kama vile Yesu Kristo alivyokuwa akilifundisha. Ndio maana wakati mmoja Petro akafungwa, wakamwambia waache sasa kutangaza huyo wako Kristo, tutakufungua lakini ukatae kwanza kutangaza huyo Kristo. Kristo hakufufuka bwana, unatangaza tangaza nini? Yeye akamwambia mimi sitaacha kutangaza huyu Yesu. Paulo naye alifikia hiyo stage wakati anafungwa, wanamwambia tutakufungua lakini usiwe unaenda kutangaza tangaza huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alikubali kuacha kutangaza Yesu. Tena alivyotoka mle ndo akatoka na kazi kweli, kwa sababu alikuwa ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili kilichosababisha watuite wa Kristo ni kwa sababu kutembea kwetu tulikuwa tukitembea kama Kristo. Ndio maana ukisoma hata Mathayo 26 mstari wa 73, wakati Petro anajificha, Yesu ameshashikwa anaanza kumtesa mle ndani ya bewa la kifalme. Yeye alijificha, akatamani kutoka ile sehemu, maana watu walikuwa wameshaanza kumshakia shakia, akaanza kuondoka, akatembea. Kutembea toka, kumbe njoo yeye huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama wewe unatembea kama Kristo au unatembea kama shetani, kama mtu wa eliminate. Niliona mmoja dada alinishangaza kama alivyosema mchungaji hapa, ni vitu vya ajabu. Yaani dada kujigeuza kuwa mwanaume mpaka anaingia kutembea kama mwanaume kabisa hivi, kama jeshi. Mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Uige mwendo wa Kristo. Lakini pia walituita hivyo kwa sababu ya mwenendo na matendo.
Ambayo wale watu walikuwa wanafanya yalikuwa copyright na ile ya Kristo. Hawakuwa wanaiba, hawakuwa wanatukana watu, japo wao wanatukanwa, lakini walikuwa kabisa wanatembea katika zile hatua za Kristo, kwenye mwenendo wa Kristo. Ndio ambao Yesu amesema hapa, jitieni nira yangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tutaona hizo tabia baadaye kidogo, tuone kama hapa kuna wapole wa moyo au wanyenyekevu. Okay. Kwa hiyo hizo ndizo sifa tatu walizosababisha kutuita sisi kwamba wale ni Wakristo wale. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama umeelewa kusema wewe ni Mkristo. Kama umeelewa ungefanya tu hivi. Wengine hawajaelewa. Kula mkuelewa vizuri, mtaelewa baadaye tukifika kwenye tabia. Tabia za Mkristo sasa tuzione. Na kabla hatujafika kwenye tabia kuzitaja, tuangalie kwanza tabia ni nini. Swali nauliza, tabia ni nini? Jibu, tabia ni kitu ambacho mtu anazoelea kufanya mara kwa mara. Yaani mtu anakifanya zaidi ya safari moja. Kama ni kunywa pombe, hautaitwa kwamba una tabia ya ulevi kama tu umekunywa mara moja. Yaani ukiwa unakunywa mara kwa mara unaitwa nani? Mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Yule ni msengenyaji sana. Yaani yule mwanamke acha. Sio kwamba umesengenya mara moja, ni mara kwa mara. Hiyo ndio tabia. Kama ni kuimba kwaya, sio kwamba vile umekuja kuimba kama kuiba kisha ndio ukatoka bana naweza kuniona. Kama umejijengea hiyo tabia mara kwa mara kuimba kwaya, watakuita nani? Mwimbaji huyo. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya tabia. Kwa hiyo tuone sasa tabia za Mkristo. Mtu anaitwa Mkristo ana tabia zipi? Tabia ya kwanza kabisa ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Ana hofu ya Mungu, ana hofu ya wanadamu. Tusikie vizuri hapa. Wakati Ayubu ameshaugua sana, hata mke wake alimwambia umtukane huyo Mungu. Kama ni kukua basi akuue tu. Maana wewe hapa hivi umebaki tu ni mifupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakumtukana kwa sababu alikuwa na hofu ya Mungu, sio hofu ya mke wake. Watu wengine wanafanyaga vitu akisema kwamba nani siswe tabia, ningefanya haya sasa. Na bali kwa mimi sasa ningefanya haya. Kitu ambacho kilisababisha mfalme Saul kupata shida mbele za Mungu. Wakati wanasubiri kwenda vitani, yeye kama vile mfalme hatakiwi kuchinja mwana kondoo ya kuteketeza kwenye madhabahu kwa kumwomba Mungu awashindie vita, mpaka nabii au kuhani afanye hivyo. Lakini baada ya watu kumshawishi, akaona belebe nenda nabii asema, nabii amekawia, acha nichinje tu, sini madhabahu tu. Alivyofanya vile tu. Biaso. Hana hofu ya Mungu. Kwa hiyo tusome Mwanzo 39 mstari wa 9. Naomba msomaji awe haraka kidogo, na mtu mwingine atusomee Joshua sura 7 mstari wa kwanza. Aliye tayari tu yeyote yule aanze. Mwanzo 39 mstari wa 9.
39 mstari wa 9 unasema, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe.
Ndio. Ndio.
Nifanyeje ubaya huu mkubwa?
Nifanyeje ubaya huu mkubwa? Rudia hiyo sehemu.
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu?
Ndio. Nikamkose Mungu? Bali kuwepo hapa hakuna watatu, na hakuna kwamba kibambazi kitasikia. Yaani mke wa mfalme hapa amefanya mpaka sistema kuzima mpaka zile zote kamera zote za mnyumba, kwa sababu anajua ambacho atafanya. Wanabaki wao wawili Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kijana anasema kwamba nifanyeje ubaya huu mkubwa? Nimkose Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye Mkristo, mtu aliye na hofu ya Mungu, aliyeona Yoshua 7 mstari wa kwanza soma.
7 mstari wa kwanza. Yoshua 7 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tukisema Bwana Yesu asifiwe, si tuitike wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo. Huyu ni Akani. Alikuwa ni mwanajeshi, miongoni mwa wanajeshi wale wa jeshi la Israeli. Mungu aliwaambia, mtakapoenda vitani muteketeze vitu vyote, na vile vitu vilivyowekwa wakfu kwangu mimi Mungu msiviguse. Walipoenda vitani wanapigana pigana pigana, Akani akaona vitu vilivyowekwa wakfu kwa Mungu, ikiwa ni pamoja na dhahabu na vito vya thamani sana. Kaangalia hii pesa ambayo nitaipata hapa, kawa anatikisa mguu hivi. Mzee akasema ndio, watu hawanioni, nitachukua tu niende navyo nyumbani, nitaficha mule chini ya udongo tu na vitanifaidi. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua akavificha akaenda. Wakati yeye amechukua tu, shida imeingia. Israeli walipigwa, watu walikufa, mpaka kilio kikaenea kwenye nchi nzima. Wakamwendea nabii, haiwezekani hivi. Sisi tupigwe, tulikuwa tunataka kumaliza vita, lakini tunakufa hivi, haiwezekani. Sema na wewe Mungu wako atuambie kwa nini, kama sivyo wewe ndio tutadili naye hapa. Nabii akaingia kwenye maombi. Akani ambaye amefanya vile akufa yeye, akaja na vile vitu akaficha chini ya udongo wa nyumba yake. Ilikuwa hatari mpaka watu wakaanziwa sensa, mwanze kupitisha familia moja moja. Akani hawezi kusema hapana, mimi ndo niliiba vitu ambavyo Mungu amekataa. Wakaanza kupitisha familia moja moja mpaka mtu mmoja mmoja, ndipo sauti ya Mungu ikasema ndo huyo. Bwana Yesu aturumie. Alifanya kwa uficho kwa sababu aliona kwamba hakuna mtu anayeniona hapa, niko mie tu. Like you, unaweza ukawa sehemu unaona kwamba si hapa niko na Spanish, hakuna Mwafrika yoyote. Sasa hata kama nikifanya hivi no problem, nitaenda nyumbani niko tu fit. Bwana Yesu aturumie sana. Hauko Mkristo, uko mpagani pako. Hata uje hapa kanisani nasema kwa kumi au nini, hauko Mkristo, hauna hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa pale kuteta watumishi wa Mungu na kama pasteri vya sheta kana. Na nolonge na kita konya to yuta. Na nolonge mama yomba lakini unaona kwamba no one is there. Hakuna mtu ambaye anakuangalia. Mimi ningejua Kiingereza mimi ningekuwa ni vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anakuona. Mungu anakuona na kuhesabu wewe unasaidia ibilisi ili kazi yake tu. Wewe ni wa ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa na hizo tabia za kuangalia sionekane na watu, tokea leo kama uko Mkristo, ujipange sasa kwenye mstari wa Mungu. Wewe unaangalia Mungu sio watu. Tabia ya pili ya Mkristo, yeye ni mwepesi wa kutubu. Neno kutubu lilianziwa kutangazwa kabla Yesu hajazaliwa. Alianza kulitangaza ni Yohana Mbatizaji. Akasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Baadhi ya watu wakatubu, wengine wakagairi wakasema yule ni kama kichaa tu, yuko kule tu nyikani kule, hakuna mtu, hakuna nini, ni jangwa tu. Yesu naye alipokuja akapigia msumari hapo hapo. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu Umekaribia. Ndio injili ya kwanza ya Yesu Kristo. Yeye mwenye kutoka mbinguni, lakini akaanza na tubu. Wakati kanisa limezinduliwa siku ya Pentekoste, aliyekuwa wa kwanza kuhubiri makuu ya Mungu alikuwa Petro. Naye neno la kwanza yeye kusema ilikuwa tubuni. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi leo tena nakukumbusha tubuni. Tuangalie kwanza kutubu ni nini. Kutubu ni nini? Kutubu ni kuacha dhambi, kuacha kutenda dhambi. Pia kutubu ni kujutia makosa yako. Kujutia sio kusema. Watu wengine wanafanya confusion, wana confuse kuona kwamba sasa ninataka kuingia maombi, sasa nikiingia bila kusema hapa pataona mimi ndo mtenda dhambi. Na vile vyenyewe yule dada fulani anakuaga anajazwa jazwa, atakuja kusema mimi ndio mtenda dhambi. Mungu anisamee kuiba, kutetana na kwenda kutembea ovyo ovyo. Na Mungu anisamee vingine vyote. Nafanya ni mchezo. Huo ni mzaha. Mpaka lazima ujutie makosa yako ndipo Mungu amehesabu kwamba umetubu. Lakini pia kutubu ni kugeuka. Ulikuwa kwenye njia hii ya matetano, umeacha ukageukia Yesu. Watu wengi hawana tabia ya kuacha. Watu wengi hawana tabia ya kukiri kuacha. Lakini pia kutubu ni kufanya makabidhiano na shetani. Mtu anapokuwa kwenye misingi ya shetani, ana karama za kishetani ndani yake. Ndio maana walevi hata tukijitahidi kwamba leo hivi naacha sasa, naacha kulewa. Hivi sitakunywaga tena. Si unasema vile vyenyewe mnasemaga tu naacha. Hakutapita wiki mbili. Au ikienda sana mwezi mmoja. Lakini ngine leo siku bwana. Twende kwanza kidogo, nitakunywa kidogo tu. Hapata chuo. Au kufanya makabidhiano na shetani kwenye hiyo mambo. Kuna mama mmoja kule Nyarugusu alikuwa anasema, inaona tano mimi hubiri wa kanisa. Acha niseme kwa Kiswahili. Mimi jamani hivi ambavyo wako na hubiri kanisa. Nasikiaga. Na vinakuwa vinanigusa kabisa. Lakini mimi niko mjane. Kuacha hii dhambi ya usharati, sijui kama naweza. Nitafanyaje? Bwana Yesu aturumie sana. Kwake yeye anaona kwamba ni mzigo mkubwa. Mara nyingi Wakristo wengi wanagawana na shetani 50-50. Shetani anamwachia 50 kwamba naacha hivi hiyo nusu, hii nyingine nusu, siwezi kuacha. Kwa hiyo utakuta mtu anasema mimi kuiba siwezi kuiba. Lakini nikiona kwamba yule kijana yule konitere anafanya benyabi biko, hatutakosa kudadisi. Tutakosa kudadisi. Mimi kuona siwezi, kuwa mtu hapana. Lakini nikipata okazi mtu hivi anaangusha pesa zake hivi naziona, naziokota zinakuwa zangu. Bwana Yesu aturumie sana. Hauko Mkristo. Unaingia kanisani lakini wewe sio Mkristo. Tambua Biblia inaita hao watu kwamba ni watu waliojiingiza kwa siri kwenye kitabu cha Yuda sura ya 1 mstari wa 4. Wameingia kwa siri lakini sio wetu. Wanakuja kujificha tu. Lakini ningetamani wewe sio mtu wa kujificha kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Oh, vitabu ambavyo vitaweza kutusaidia hapo ni pamoja na Zaburi 27 mstari wa 8. Lakini pia Samueli wa pili sura ya 19 mstari wa 9 na mstari wa 13a. Kama yupo tayari msomaji atusomee hiyo ya Samueli wa pili, hiyo Zaburi ambayo atapata muda atasoma nyumbani. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 9.
12 mstari wa 9 Samueli wa pili.
Unaruka mstari wa 13a ukimaliza hiyo 9.
Tunaanza mstari wa 9.
Ndiyo.
Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake?
Ndiyo.
Umempiga Uria Muhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni.
Ndiyo.
Tunaruka moja kwa moja
13 ile A tu tumalize yote.
13a. Daudi akamwambia Nathan,
Daudi anamwambia yule aliyempelekea taarifa ya ubaya aliyofanya.
nimemfanyia Bwana dhambi.
Ishi hapo. Alitambua kweli hivyo unavyosema, japo niko mfalme, lakini ni kweli nimemfanya Mungu sana. Jamani, kujitambua ni kitu cha lazima sana katika Ukristo. Kutambua tu kwamba nimetenda dhambi ni neema inayotoka kwa Mungu. Sio kwamba ni wewe unayeweza kujitambua kwa jinsi yako mwenyewe. Maana watu wengi wana tabia ya kujitetea, kujitengenezea mazingira kuona kwamba ilikuwa sio kosa yangu. Ukisoma hata kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 12 hadi 13, hatutasoma. Hii inaonyesha jinsi watu wa kale walijitetea kwa Mungu. Mungu anakuja kumuuliza Adamu, uko wapi wewe? Sikuoni kwenye nafasi yako. Sikuoni kwenye ule utukufu ambao nimekuweka. Yeye akasema no, mwanamke ulionipa. Hakusema kwamba hapana, hakusema kama Daudi. Na ndio maana Mungu alipenda sana Daudi katika wafalme wote wa Israeli. Maana akifanya kosa kidogo anaanguka kwenye miguu ya Mungu. Nimekosa, nisamehe. Lakini Adamu alisema mwanamke ulionipa, kwanza mimi sikukuomba mwanamke. Wewe ndio mwenyewe uniletee. Na ndiye mwenyewe alisababisha mimi nakula tunda. Hivyo kama ulikuwa ni Mungu. Unaambiwa hivyo, ukifanyeje? Mfano mtoto wewe unampelekea pipi, kula hii pipi, anaichukua anaingiza mapua. Inamkwama, anaanza kufanya kama vile atakufa. Sasa unamuuliza kwa nini umefanya hivi wakati wanakulaka huko kwenye mdomo? Anasema wewe ndio mwenyewe uniletee hiyo pipi. Bwana Yesu aturumie sana. Watu wengine baraka za Mungu wanamshtaki Mungu kuwa laana. Anapewa neema ya kupata pesa za kununua gari ili kwamba aanze kurahisisha watu wa Mungu kuleta kanisani au kwenda kazini kwake au nini. Ile ile gari anaigeuza ni ya kwenda sasa kwenye michomoko. Hivi leo kuna kule tutakunywa pombe sana, gari yake. Kule ninasikia Bisonet kumefunguliwa tena hivi, yani wa malaya ni kutitiri, anakwenda. Hivi nimesikia kwamba leo kutakuwa na sehemu yenyewe tunakutanaga, tunakuwa tunachambua tu watu wa Mungu. Na yule fulani ndio leo tutashindia, anaenda. Bwana Yesu aturumie sana. Unakwenda hivyo kumwadhibu Mungu kwamba yeye ndiye mwenyewe alikupa. Lakini mbaya zaidi, watu wengi ambao hawana roho ya toba, ukimshauri kwa kosa alilonalo, anakuhesabu wewe ni adui yake wa kwanza. Tena kabisa, kama kuna nafasi atakutafutia njia ya kukuua. Hata katika Biblia ukisoma kwenye Marko, sijui kama tunaweza kusoma Marko 6:22, naomba usome Marko 6:22. Kuna mtu ambaye alishauriwa na ndugu yake kwamba hawezi kumchukua huyo mke wa mdogo yako. Mkubwa kwake anapiana mke wa mdogo yake, kwa sababu wewe ni kama baba yake mkwe, haiwezekani. Hayo mashauri yalimsababishia huyo mtu kufa. Soma hapo kama umeona.
6:22.
Ndio.
Ndipo binti yake huyo Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni.
Ndio. Ndio.
Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa.
Ndio. Ndio. Nitakupa. Endelea.
Akamwapia, lolote utakaloniomba nitakupa,
Anasema mbele ya watu wote, huyu chochote atakachoomba nitampa.
hata nusu ya ufalme wangu.
Aha. Yaani akaona kwamba vitu havitoshi, kwamba wewe Herode utawale kule na mimi nitakuwa huku, nitakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha.
Basi akatoka akamuuliza mamaye,
Binti anaishiwa maneno ya kusema. Nimepata occasion. Sasa hapa nitaomba nini? Kwa hekima kubwa akasema, ngoja niende kumuuliza mama. Maana mama ni mtu wa siku nyingi, ana hekima nyingi kunizidi. Atanisaidia kitu cha kuomba. Ehe.
niombe nini?
Niombe nini mama? Niambie.
Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Kichwa cha Yohana. Kichwa cha Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Uende kusema kwamba nahitaji kichwa cha Yohana Mbatizaji. Huyo ndo mimi. Omba hicho kichwa cha Yohana. Jamani, mtu anakushauria tu. Hapana. Abakuwaki wanapeleka nyimbo kwenye mkutano bila kukaguliwa kwanza na sio wakubwa, na hii kanisa naacha. Naona ulikuwa unanitafuta tafuta tu wewe mchungaji. Wewe madibisho sio kwa bure. Watu watakimbia hii Kristo. Ukifanya hivyo wewe sio Mkristo, uache. Mtu anakushauria hapana, wewe binti, unavyovaa siku hizi inatutia aibu, baridi, si wa mama. Yaani ungetafuta hata mavazi ya kujistiri. Mimi mama ndo alininunulia na papa naona vijana kutoka mnyumba. Wewe unakuja kunizalilisha mabatu hivi. Mama gani hapa? Sio nini? Na mimi kanisa hilo naliacha. Huyu ni Mkristo huyu kweli? Kwa hiyo tulisema kwamba Mkristo ni mtu ambaye anakubali kushuka, kutubu. Likionekana kosa tubu, uache. Neno la tatu, Mkristo ni mtu ambaye aigizi utakatifu. Yeye ni mtakatifu tu. Aigizi utakatifu. Kuna mama mmoja, sitasema jina lake kwa sababu nikimsema labda wengine anaweza kumjua. Alikuwa akifanya akitaka kutembea. Sio kwamba yeye ni mtawa wala sio kwamba yuko kwenye mambo ya nini. Akitaka kutembea, anatembea yote. Yaani ni kama vile amejazwa kabisa na Roho Mtakatifu. Anataka yani kutembea hivi. Yaani hata kanisani mpaka watu Bwana Yesu asifiwe sana. Mara akifika mbele kidogo anafanya hivi kama vile ambaye Roho Mtakatifu inataka kuja. Bwana Yesu asifiwe. Ilisababisha watu wengine labda waliingia kwenye makufuru kwa sababu ya mama. Mpaka mtu mwingine hata kama ni roho hivi kila saa. Kidogo hivi Yesu. Tuache kuigiza. Tuache maigizo. Unakuja kanisani wewe mpole kabisa. Huwezi kutembea kabisa kama yule, lakini ukitoka kanisani basi Biblia inatuambia kwamba kwenye Waebrania 12:14 kwamba ile B yake sio A, na sisemi A. Inasema tafuteni kwa bidii utakatifu. Kwenye Biblia ndivyo inavyosema. Yaani inasema mtafute kwa bidii vitu viwili: amani na watu wote na utakatifu. Huwezi kuingia mbinguni bila kuwa mtakatifu. Never, never. Hata upige nini, hata utoke machozi ya damu huwezi. Na kanisa lengo lake ni kuandaa watu kwenda mbinguni. Sasa wewe ukishindwa kwenda mbinguni, hadi ulikuwa sio Mkristo, ulipata muda bure. Kwa hiyo wale wanaandika wanaweza kuandika Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Itakusaidia kama unakuwa unajirudilia mahubiri nyumbani, unaweza kujisaidia kwa hilo andiko. Huyu mtu ambaye anatafuta utakatifu aangaliagi makosa ya watu wengine. Ni kweli kila mtu ana makosa yake. Yamkini unaweza ukajua kwamba leo venye nilikuta mama yake na fulani. Nitoe kwanza mfano hata kwa mke wangu. Nikitoa mfano kwa mke wangu inaweza kana venye alikuwa anatukanana na fulani. Na mkanisa anakuja, yeye ni mtenda dhambi kabisa. Yeye hivyo, yaani wewe hivyo unajua kama ndio mtakatifu wa Mungu. Unabaki na dhambi. Na neno likihubiriwa kanisani, hautakuwa unaona kwamba mimi ndo ninahubiriwa au ninashauriwa kuacha hivi. Unakuwa macho yote natupa. Yeye ndo anasema hivi. Na vile vijana anasema tena ni yeye. Tena ni yeye. Ukisoma Mathayo 7 mstari wa 3, Biblia inasema mbona unatazama tazama tu kibanzi kilichomo kwenye jicho la mwenzako, lakini wewe hauangalii kwanza boriti lililoko kwenye jicho lako. Ina maana kwamba boriti ndio ile ambayo tunaita kwa Kibembe eoni, na kibanzi ndio lijani lidogo sana. Mwenzako ameingiwa na lijani mumacho, lakini wewe uko na kikuni kiko hapa hivi kinakuumiza huko ndani. Sasa unakuwa unasema sema yule kuna nani? Umeonaje kwanza hilo lijani la ndugu yako? Na uko na kibanzi. Uko na boriti hadi imani nani? Biblia inasema kwanza lazima utoe kwanza kibanzi chako, ndipo utaona vema Lile utoe kwanza boriti kisha ndio utaona kibanzi kwa jicho la mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe Mkristo wa kuangalia wengine ndio wanafanya dhambi. Ujiangalie wewe peke yako, ndipo utakuwa kweli kweli Mkristo. Maana Mkristo ana tabia ya nini? Ya kutubu. Mkristo ana tabia ya nini? Ya utakatifu. Kwenye position ya nne, tabia ya nne, hatutaenda mbali sana, lakini hii ya nne inasema Mkristo ni mtu anayetii neno la Mungu. Atii neno la watu, anatii neno la Mungu. Tulikuwa tumeshasema jinsi Sauli alivyotii neno la watu akashindwa kutii neno la Mungu kwenye Samueli wa kwanza 15 mstari wa 26. Madhara yake ilitokea, alikataliwa na Mungu. Lakini sisi tunaambiwa tufuate jinsi neno la Mungu linasema. Msomaji atusomee Zaburi 119 mstari wa 9 kisha aruke mstari wa 105.
119
Ndiyo.
mstari 119.
Zaburi 119 mstari wa 9.
Neno la Bwana linasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
Ndiyo. Subiri. Vijana tuko hapa eh? Vijana wapo, naona mmoja tu. Vijana wanyoshi vidole tu ni waone. Vijana hawajafikisha miaka 45 huko kijana tu, hata kama umeshawaona. Nyie mko vijana? Ah, mama. Na huko mama. Sawa, vijana, Biblia inatuuliza ni jinsi gani tunaweza kuisafisha njia yetu. Ni jinsi gani tunaweza kufikia njia ambayo Mungu anapenda kufikia mbinguni. Tunaweza kutembea kwenye njia gani? Anatoa jibu gani?
Kwa kutii,
Kwa kutii
akilifuata neno lako.
na kulifuata neno la Mungu. Tuko sawa sawa? Kwa kutii neno la Mungu na kulifuata. Sasa nilisikia hapa mchungaji alinikuna hapa. Mnajua kukunwa? Alinikuna kwa maneno yake hapa kwamba watu wanasema wao ni wa Methodist ini, lakini hawachangamani na vile wa kazungu, japo wanafuata ule mkataba wa kizungu wa kushare ndoa nini na nini ya jinsia moja na nini hivi. Ni neno gani katika Biblia linalotukubaliana kwamba tuchangamane na watu waovu? Biblia inatuuliza kuna urafiki gani kati ya nuru na giza? Hivi hapa kuna nuru, giza lipo hapa? Halipo. Japo viti tumeviweka rangi nani ya black, lakini hakuna giza hapa. Japo wengine hapa tunavalia nguo za noir, lakini hakuna giza. Giza imetoweka kwa sababu nuru ipo. Lakini wao wanasema nuru tuko na giza pia tunakubali mikataba yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ambao ni Wakristo tusifuate maneno kama hayo. Fuata neno la Mungu. Ile 105 inasemaje kwenye Zaburi ya 119? Mstari wa 105.
105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
Ndiyo. Basi kila Mkristo taa inayomuongoza kwenye njia zake ni neno la Mungu. Mwanga unaomuonyesha njia iko huku usiende huko ni neno la Mungu. Maana neno la Mungu ndio sauti ya Mungu. Sawa sawa na vile uko porini kule kuna msitu mkubwa, baba yako yuko sehemu unataka uende kula aliko, unaita papa, yanakuita njoo huku upande wa kulia. Sauti ile ya baba yako inakuja kwako, lakini sauti ya Mungu inakuja kupitia neno. Ili neno ndilo linatuongoza. Neno linatuambia kwamba usifanye hiki, acha kufanya kile. Usitishwe kwa sababu amesema mimi hii kanisa yetu ni kanisa yenye hata ukichukua wanawake watano haina shida. Biblia inasema usihukumu, unapeleka kanisa hapo. Neno la Mungu ndiyo sheria ambayo tunapaswa kuifuata.
Tabia ya tano, tunakaribia kumaliza. Tabia ya tano ya mtu ambaye ni Mkristo. Mkristo hataki kuonekana na watu katika mambo yake yote, bali anataka katika kila jambo utukufu umrudie Mungu. Ukiona mtu ambaye anaingia kanisani lakini yeye ni masifa, anataka akifanya hiki watu wampigie makofi. Akitera sana nyimbo, akituma sana nyimbo kwenye mikrofoni, watu haleluya nini, wanakuja kumtolea sadaka, huyo haokoki. Anakudanganya. Na maana kwamba siku ambayo hatafanywa haleluya, atatafuta njia za ziada kujisaidia au atahama kanisa. Hata kama uko mchungaji, hata kama uko kiongozi, hata kama uko mnenaji wa neno, ukitaka kusifiwa, hey, una fall down, unaanguka. Kwa sababu Mungu hataki mtu kusifiwa. Mtu yoyote ambaye ni Mkristo hataki kwamba yeye asifiwe, maana sifa ni za nani? Yeye peke yake anasema kwamba hatagawa utukufu wake na mtu mwingine. Wewe ukitaka utukufu unachukua vita na Mungu. Mkristo ukae makini sana hiyo sehemu. Maana shetani aliasi mbinguni, sio kwamba aliasi kwa kuua mtu, ni kwa sababu ya sifa tu. Kwa sababu manabii wengi, watu wengi waliowahi kuanguka, walianguka kwa sababu ya kupenda kujivutia sifa za Mungu. Mfalme Belshaza alisubutu mpaka kwa sababu achukue sifa kwa watu, akachukua mpaka vikombe vya ndani ya nyumba ya Bwana, kanisa la Bwana. Anachukua vile vikombe vya ambavyo vinatumika hata kwenye meza ya Bwana nini, ya anachukua, anaambia wanajeshi waende kuchukua vile vikombe vyote vitatumika hapa kwenye sherehe yangu. Nakwambia usisubutu kufanya blagi na Mungu kwenye sifa. Hey. Yaani toka tu mkono umeandika ukutani tu. Mene mene tekeli na peresi. Aoni tu anaandika. Ufalme wako umeisha. Kwa hiyo Mkristo ni mtu ambaye hataki sifa. Yaani sifa, kwa sababu sifa zinakuaga zinakuja kwa mtu na zinamtengenezea kitu ambacho kinaitwa kiburi. Kama mimi sijafika hakuna kitu. Kama mimi sijasema hakuna mtu wa kusema. Kama mimi sijatabiri hakuna mtu mwenye atatabiri. Kama mimi sikuhubiri tutasikia wenyewe watahubiri. Kama mimi sikutuma wale na waache. Mimi sana wengine waimbaji mpaka wanakuwa wanazira. Mimi sitapiga solo hii siku. Naacha. Ninakaa huko nyuma tu nitaangalia. Mungu anaangalia, anasema lalauja. Bwana Yesu atukuzwe sana. Matokeo yake anakushusha chini sana na anainua wengine ambao ulikuwa utarajii. Hivyo utakwenda kujisomea nyumbani kitabu cha Samueli wa kwanza sura 2 mstari wa 15 mpaka 17 itakusaidia. Sifa ya mwisho kabisa ya Mkristo, sifa ya mwisho. Sifa ya mwisho kwa Mkristo. Zipo nyingi lakini hatuwezi kuzitaja, lakini hizi ni main point. Ndizo point ambazo zinabeba zingine. Sifa ya mwisho ambayo tutaishia leo ni hii. Mkristo ni mtu ambaye anajua wakati wa kuongea na wakati wa kunyamaza. Sio kila saa tu unaongeongea tu. Unaongeongea tu. Kwa sababu hata neno linasema kwamba Mungu siku ya mwisho ya hukumu atahukumu hata maneno, idadi ya maneno uliyokuwa unasema duniani. Ni hatari sana. Ufikirie kidogo, kwenye tokea uzaliwe mpaka sasa umeshasema maneno mangapi? Hivi kweli hayo yote maneno yote yote ni ya kumpa Mungu utukufu? Hapana. Ndio maana tokea leo kama ulikuwa mtu wa kubwatuka bwatuka kila kitu kila saa, anza kuangalia hapa naweza kusema kweli? Acha nikae kimya. Ilitokea mpaka Yesu siku moja ameshafungwa, ameshakuwa mbele ya mfalme, anaulizwa, kumbe wewe ndiye mfalme wa Wayahudi eh? Kanyamaza. Baada ya kuulizwa sana akamwambia, wewe wasema. Mimi sijasema, lakini wewe wasema. Ilimshinda Yesu kusema ndiyo mimi ndiye. Au hapana, mnanizingizia sio mie. Alikaa kimya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu zingine unaweza kuitwa kwamba shile saa ya mama mchungaji ashicho ina sasa. Oyo sherehe hapo vyele wetu mwana. Lakini unasema hapana, sitacheza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu nyingine utaitwa kwamba mbao twashiona sasa toshiungwe bishitende sasa mama fulani sasa ashicho. Unaambia asina usemi. Lakini wale watu ambao wanataka kuvutiwa sifa ndio hapo sana nasema Bobby no hivi sasa natakiwa sasa niseme sasa. Na mimi njoo yule mwenyewe mnasikia kasikiaka. Bwana Yesu aturumie sana. Jifunze wakati wa kunyamaza na wakati wa kusema. Sio kila saa kusema. No, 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 no. Utajizibia njia. Utafika nafasi utashindwa kufanya ambacho Mungu anataka kwa sababu unapewa nafasi ya kusema sema, useme tu. Katika hili utasoma kwenye Methali. Kama msomaji anaweza kusoma nitakuwa ni vizuri. Methali 13 mstari wa 3, kisha unarukia mstari wa sura 22 mstari wa 23. Tusome hapo tumalizie kwa hapo.
Methali 13.
Methali 13 mstari wa 3. Wahi kusoma hapo?
13 mstari wa 3 unasema,
Ndiyo.
yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake.
Basi 21, 23 Methali hiyo hiyo. Ukilinda kinywa chako unajilinda kwenye uharibifu wa nafsi yako. Lakini usipolinda mdomo wako unachukulia laana shida. Unajua maneno ya Wakristo inatembea kama petroli kwenye nchi. Beni watenda ndale madibisho wale bada mitonde bali. Na kimi ni madibisho kwanza. Lakini wangu atenda. Lakini angekuwa mlevi mwenyewe amesema, ni mlevi yule. Angekuwa mtu mwingine ambaye haokoki, ndale fulani yule. Lakini wewe Mkristo ukisema, kwa maana sisi tumeitwa ni nuru ya ulimwengu. Kuliko kutoa nuru kumbe umeenda kuingiza giza. Hiyo giza hiyo itakutana na ile giza ya dunia. Nakwambia ni hatari. Hautajitukanisha wewe mwenyewe, utajitukanisha wewe, baba yako, mama yako, familia yako, kanisa lako na Mungu na Yesu. Bwana Yesu aturumie sana. Tuchunge sana midomo yetu. 20 inasemaje?
21, 23. Mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake
Azuiaye kinywa chake anafanya nini?
atajilinda nafsi yake na taabu.
Atajilinda nafsi yake na taa. Ukijizuia kutokuwa ereere, unajilinda kwenye taabu nyingi. Hakuna mtu mwenye atasema kwamba ashi leo na kate na vino. Ha? Yule mtu wa kwanza watu wataanza kusema kwa ola bene yule mtu wa watu msimsemee hivi. Yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Leo tumeona tabia 6 zinazomkamilisha Mkristo. Miongoni mwa hizo tabia 6, kila mtu aende kutafakari nyumbani, ni ipi imenishinda? Yawezekana kuna zimoja unaziweza, lakini zingine bado zimekushinda. Uende kukaa nyumbani. Bahati nzuri ibada zetu ziko kabisa online, ziko YouTube kwenye akaunti yetu ya Joy Free Methodist. Yawezekana labda hata wengine wako hapa, lakini nyumbani ukifungua akaunti yetu utakwenda kutuona. Jitathmini yako yuko nyumbani, unaangalia, ujipe hata muda wa saa moja au madakika, uangalie ni tabia ipi imenishinda inayoweza kunizalilisha au kudhalilisha Kristo ambaye ninamtumikia, inayoweza kunizuilia mlango wa kwenda mbinguni ni ipi? Alafu ujifunze kuanza mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe, na Bwana alibariki neno lake. Amen.